FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews 24, na ukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili, na kuariki kushukuru kila mara wewe ambao unaendelea kututegea sikio na kutupa macho yako. Hii ni FiziNews 24 inakuja mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuanzie na huko Kivumu ambako hali ya usalama ilikuwa yenye kuridhisha katika vijiji kadhaa vya sekta Lulenge na ile ya Mutambala kutokana na makabiliano kati ya wazalendo dhidi ya muungano wa waasi wa Twigwaneho Ngomino siku ya 4 ya wiki tunayo katika tarafa Fizi. Uthibitisho ni wake engineer Stratege na Mubamba, msemaji wa vikosi vya wazalendo CPLC FABB yake Kamanda Ngoma Nzito Delfe, ambaye ametoa maelezo juu ya hali ya sasa.
Asubuhi mapema ya siku ya 4 tarehe 11 Septemba mwaka wa 2025 iliripotiwa mapambano makali kwenye vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge. Ni kwamba walimaji ambao wanaendesha shughuli zao za mlimo pembezoni ya vijiji vya Kawela, Kivumu waliweza kulengwa na waasi wa M23 wanaokuwa pamoja na magaidi wa Twirwaneho wakiungwa mkono na waasi wa Burundi wa Red Tabara pamoja na FNL. Wakati papo hapo ndipo wazalendo walijaribu kulinda usalama wa raia na mali yake kwenye maeneo hayo, ndipo mapambano yalianzishwa asubuhi mapema na mapambano hayo yalidumu muda wa mchana mpaka sasa hivi tunaongea.
Sababu ni kama vile kuko resistance ya mingi de la part ya Wangomino na Twigwaneho. Wazalendo mpaka sasa wanashindwa kudémanteler kabisa hiyo réseau ya wahasi huko kwenye milima ya juu.
Kila siku ninasema kama vita ambavyo tunapigana kwa leo ni vita ambavyo Twirwaneho, jeshi la Rwanda pamoja na washirika wao walivitayarisha miaka mingi, na sisi bado tulikuwa tunakaakaa tu wakati ambapo wenzetu wanajitayarisha ili kuangalia namna gani wanaweza wakatimiza malengo yao, na papo hapo ndipo wakapata udhamini wa nchi mbalimbali, nchi za Ulaya, nchi za Amerika, nchi za Afrika na nchi za ukanda wa maziwa makuu. Sasa wakati ambapo wazalendo hawana misaada kama ya wale wanajaribu kupambana nao, utafahamu ya kwamba resistance iko kweli, lakini wazalendo wana determination, wana utimamu wa kutafuta namna ya kulinda usalama wa raia na mali yake, kwa sababu wana mtangazaji, kama haingekuwa wazalendo kwa sasa, kama serikali ya Tshisekedi imekwisha anguka, kwa sababu waasi walikuwa na nia ya kushika jimbo la Kivu ya Kusini na pia wajielekeze kwenye jimbo la Tanganyika na jimbo la Manyema, alafu huko hakuna resistance yoyote ambayo wangepata.
Na alipoulizwa kwa nini wao kama wazalendo wanalalama na wakati wako na sapoti ya jeshi la taifa FARDC kwa 100%, engineer Stratege na Mubamba alijibu afuatayo.
Hapana soutien total. Kisema total manake namaanisha kama donc chote tunachoomba kwa FARDC tunakipata. Tuna misaada midogo midogo ya FARDC, lakini hapana total. Ni misaada midogo midogo ambayo inaonyesha utofauti kati ya jinsi tulikuwa zamani na jinsi ambavyo tunavyo leo, lakini misaada ambayo tunapata hatuwezi tukaigaidi au kuidharau, kwa sababu inatusaidia kuweza kuimarisha ngome zetu na kupambana vilivyo na waasi. Sisi wazalendo tuna nia ya kuweza kulinda usalama wa nchi yetu na kuweza kulinda usalama wa raia yetu, lakini tatizo ni kwamba kwenye jeshi la taifa sehemu mbili, kuna wanajeshi ambao wana upande wa wazalendo na wengine wana upande wa waasi. Ndio maana tuna matatizo mengi hata wakati wa kupata misaada, vipengele hivyo vyote viwili vinagongana vichwa na wanashinda kutuhudumia vilivyo. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan kwa Rais Felix Tshisekedi. Anajua Ya kuwa wazalendo ndiyo pekee ambao wanatuma kwa sasa angali kwenye madaraka. Ajitahidi ashirikiane na wazalendo awape msaada ambayo inahitajika ili kwamba wazalendo wafyeke adui mara moja na raia wote wa Kongo waweze kukaa kwa amani. Vifaa vipo, bwana mtangazaji, vinawekwa ghalani, lakini wazalendo wanapoviomba hawawapi vifaa kama jinsi inavyostahili, na sijui vinawekwa juu ya nini, wakati ambapo nchi iko hatarini na utawala uliopo uko hatarini, jambo ambalo linaendelea kutisha. Alafu wakati ambapo wanaendelea kuleta maofisa ambao wanashirikiana na waasi ambao walisaidia kuangusha miji kadhaa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sherti serikali iweze kujua nani ni rafiki wa kweli katika jeshi la taifa na pia nani ambaye sio rafiki wa kweli.
Na huko Karamba ni kwamba ni takriban vifo 20 vya watoto wenye kuugua surua ndivyo vimeorozeshwa kwa muda wa wiki mbili tu katika kijiji cha Karamba, groupment ya Babwari, sekta Mutambala, tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, wakaaji wa eneo hilo wameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kufikiria kwa uharaka swala hilo. Akizungumza kwenye laini ya simu ya TV yako, Bwana Ramazani Masantula, mhamasishaji wa kijamii kwenye eneo hilo, amesema kuwa ugonjwa huo unazuka kwa kiasi kikubwa na ni hatari kwa watoto.
Naenda kupeleka malalamiko kuhusu hali inayotufikia kwa sasa hapa Karamba kuhusu ugonjwa wa suluba. Yapata Jumatatu hivi tuko mumateso moya hatari kuhusu ugonjwa wa suluba, yaani ni vilio kila siku, watu wanateseka katika madispensere au poste ya leta, hakuna madawa. Kwa hiyo tunalomba msaada kwa haraka kwa mashirika ya umma ambayo yanaweza tusaidia, na bureau centrale itusaidie antuka d'urgence hivi hatujui, yani ni kila siku ni vilio, kila siku ni vilio. Kupungukiwa kwa siku ni mtoto mmoja, ile iko nakuwa watoto wawili, tunazika watoto wawili, watoto watatu kwa siku. Basi tunazidi kuomba msaada kwa haraka kuhusu magonjwa haya. Tunaweza sema mwii Jumatatu yote hivi haikosi watoto hata 20 wameisha kufa na ugonjwa wa suluba hapa Karamba. Kwa hiyo tunaomba wafuatilie kwa haraka, tunaomba msaada kwa mashirika MSF iko pale na wengine na wengine, batufanyie msaada tafadhali sana. Bila hivyo mwingine itabomoka, watu wataanza kukimbia.
Na huko Baraka ni kwamba meya mpya kwa muda wa muji wa Baraka Bi Marie Mukanja ameomba raia wa muji huu kushirikiana naye bega kwa bega kwa ajili ya maendeleo zaidi kwa wakati huu ambao yeye yupo kwenye uongozi wa muji, huku akiwalika pia kuendelea na kazi za salongo kila Ijumaa ya wiki kama kawaida. Kwenye mazungumzo nasi, namba moja huyo mpya wa muji wa Baraka kwa muda amesema kuwa hakuna chochote cha maendeleo kitakachoweza kufanyika wakati hakuna uhusiano kati ya raia na uongozi. Bi Marie Mukanja Swaz, meya mpya wa muda wa muji wa Baraka, anaeleza.
Bon, kia kwanza nashukuru meya wa jiji Mama Emerite kwa kuniachia hii nafasi kwa muda, na kia pili ninaweza halika baraia bote ba jiji la Baraka kufika kwa ofisi yangu kusema malalamiko yabo, mawazo yabo, juu tutumike pamoja. Siwezi bakia mi peke mu bureau comme maire na sina batu mumungini, ifale kutumika na batu na batu. Mimi nabalika bafike kwenye ofisi yangu, mlango iko wazi saa yote ile, tutumike pamoja na wasi. Vraiment l'union fait la force. Mie peke siwezi weza bila mweye communauté kukuwa pamoja.
Na alipoulizwa kutokana na kazi za salongo mjini humu, naye amesema kazi hizo zitaendelea kama kawaida yake. Bi Marie Mukanja Swaz, meya mpya, amerejea mara tena.
Raia hawawezi pumzika juu wakipumzika mwingine tutaendelea kuchafuka. Salongo itaendelea na kesho vendredi tunayua ni salongo. Salongo inaanzaka na 7h inaisha na 10h. Manake pale salongo itakuwa tu kama kawaida, tuendelee kutakatisha jiji letu la Baraka. Naomba kwa wakapita wasiregee, waendelee kusensibiliser batu yabo mumungini juu salongo endelee na endelee kutakatisha. Sunona wakati meya iko hapa, Mama Emerite alianzisha hii salongo, Baraka inakuwa tofauti, unakuwa unashimama fasi, unaona ingine eneo ingine avenue, manake Baraka inaanza kuwa inatakata na bakapita ile jo kazi yabo, basiregee kusensibiliser watu baendelee pale kwenye hakuna pazuri, Banatakatisha maana chaque vendredi salongo itaendelea kama kawaida.
Ni vyema tufahamishe kuwa Bi Marie Mukanja Swaz anaongoza kwa muda mji wa Baraka baada ya Bi Emerite Tabisha kuitishwa na uongozi wake mjini Kinshasa kwa muda ambao bado kujulikana. Na tumalizie na habari za kitaifa ambako mkuu wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikamilisha ziara yake ya kiserikali ya masaa 48 huko Astana nchini Kazakhstan Jumatano hii. Ziara hii ya serikali ilenga masuala ya kiuchumi, madini na diplomasia, lakini pia uimarishaji wa uhusiano wa nchi hizo mbili. Wakuu hao wawili wa nchi walifanya vikao viwili muhimu vya nchi mbili katika kikundi kidogo na kisha katika ujumbe uliopanuliwa ambao uliruhusu kufafanua maeneo ya kipaumbele ya ushirikiano wao, ikiwa ni pamoja na mali asili na thamani ya viwanda, kilimo, miundombinu, usafiri na vifaa, nishati, hali ya hewa na elimu. Katika hotuba yake, Rais Kassym-Jomart Kemeluly Tokayev alionyesha kuwa DRC ni mshirika muhimu wa kuaminika wa nchi yake barani Afrika. Kazakhstan inataka kuimarisha ushirikiano wake na DRC katika nyanja mbalimbali na kuna uwezekano wote wa kuzidisha ushirikiano katika sekta hizo. Tuna biashara, tunabadilishana nia ya juu ya kisiasa, tunao uwezo mkubwa wa kibiashara na kiuchumi na tunao malengo sawa ya kitamaduni na ya kibinadamu, alisema hayo Rais Kazakh, kabla ya kuongeza kuwa mazungumzo ya leo ndio uthibitisho na tulikubali kuleta uhusiano wa nchi mbili kwa kiwango kipya katika hali ya msaada na uelewa wa pande zote. Tumehitimisha mikataba muhimu ambayo inasaidia maslahi ya nchi hizi mbili, alisema hayo Tokayev, rais wa Kazakhstan. Kwa upande wake, mkuu wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alionyesha kuridhika kwake mwishoni mwa mazungumzo, aliahidi kujitolea kwa uboreshaji wa ahadi zake. Hapa namnukuu Rais Felix Tshisekedi: "Ninaunda kiapo kwamba siku zijazo ni matunda kwa uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Ninajitolea hapa kufanya kazi zaidi katika kukuza uhusiano kati ya nchi zetu mbili, kati ya raia wetu wawili na uimarishaji wa mahusiano haya ili tuendelee na uhusiano mpya wa nchi zetu mbili na Afrika, alisema Felix Antoine Tshisekedi katika neno lake, rais wa DRC. Wakati huo huo, kumbukumbu mbili za uelewa zilisainiwa kati ya maafisa wa nchi hizo mbili. Kulingana na kitengo cha mawasiliano cha Rais Felix Antoine Tshisekedi, makubaliano ya kwanza ya uelewa yaliyosainiwa na waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba Wagner na mwenzake Murat Nurtleu yanalenga mashauriano ya kisiasa na ya kidiplomasia. Makubaliano ya ushirikiano wa pili katika nyanja za migodi na jiolojia yalitiwa saini na waziri wa madini Louis Watum na Yerlan Nurgazbayev, waziri wa viwanda na ujenzi wa Jamhuri ya Kazakhstan. Ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Shukrani kwa wale ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa taarifa hizi za habari. Sina la ziada. Hii ni Fizi News 24. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.